Waswahili ndo wenyewe bwana, tumejipanga kila idara.
Ni maonesho ya SITE mwaka 2023, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika ukumbi huu wa Mlimani City. Kwa bahati nzuri nakutana na Mama Zuchu Bi Khadija Kopa. Mambo vipi?
Safi.
Ndani ya site kulikoni, Khadija Kopa?
Mimi hapa nimekuja kwenye rehearsal. Mimi ni msanii ambaye nitaburudisha kwenye maonyesho haya kesho ya Mswahili, kwa sababu tuna nyimbo maalumu ambayo tumeimba na watu wa Bongo Flava na Singeli.
Utamaduni wa Mswahili unafikiri unaweza kuwa ni zao la utalii mbali na wanyama?
Sana. Sisi Waswahili tuna mambo mengi bwana, asikwambie mtu, mbali ya wanyama tuna mavyakula yetu, tuna utamaduni wetu, tuna mila zetu, tuna desturi zetu ambazo hata wazungu wanazipenda.
Wacha.
Mzungu akikamata mwanamke wa Kiswahili hataki mzungu. Kabla unapotuona popote tuingiapo, heshima inatawala.
Siku moja tu kuelekea uzinduzi rasmi wa SITE 2023.
Yeah.
Maandalizi yakoje? Nimekuona hapa toka asubuhi huko hapa.
Kwa kweli nampongeza na naipongeza Wizara ya Maliasili na Utalii na pia nampongeza mkurugenzi wa Tanzania Tourism Board. Wamefanya kazi kubwa kwa kweli. Hii ni event ya kimataifa kwa kuwa wanakuja watu wa kimataifa na Tanzania ni nchi ya kimataifa. Kwa tumeona kabisa mabadiliko haya, ndiyo mabadiliko ambayo sisi tulikuwa tunayataka, na ukizingatia tumetoka kwenye Royal Tour imetangazwa kwa ukubwa. Kwa haya ndiyo matunda ya Royal Tour. Kwangu mimi kama Said, kwangu mimi kama Masai Festival, kwa kweli nawapongeza sana waandaaji, maandalizi yako vizuri sana.
Safari hii wamejipanga kikazi zaidi, maana anasema kazi iendelee. Yeah. So naona hata mabanda ya the way ambavyo yamekuwa designed in a way kwamba hakuna mtu atashindwa kuwa attracted kuja kwanza kufika hapa then kufanya hata zile tunasema inside tours za kutembea na kuangalia. It really motivates. Na mimi nawapongeza sana bodi ya TTB, right? Yeah. Wamefanya kazi kubwa na ni nzuri kiukweli. Ngoja tuendelee kuona kazi inavyoendelea.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.